Kinachowapa watu pia hofu ya kutopokea, ya kutoona Mungu akifanya vitu kwenye maisha yao ni kuogopa wanadamu. Kwa hiyo nikwambie ukweli, watu wengi wanaogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Na ndio maana watu wengi wakitaka kufanya vitu wanauliza, nikishindwa huyu atanionaje? Ameshaweka listi ya watu ambao anajua akichemka wataandika kwamba imechemka. Ndio maana kati ya kitu ambacho Mungu ametuponya nayo katika Kristo ni people pleasing mentality, PPM. Maana yake mtu anafanya jambo akiwaza watu. Na ndio maana Daudi aliandika kwenye Zaburi ya 27, Mungu ndiye nuru yangu, nimwogope nani? Kwa nini yake nimwogope nani? Because you can afraid of some people. Mwandishi wa Ibrania aliandika hiyo specifically akidili na jambo mojawapo linalofanya watu wawe wezi. Unajua jambo mojawapo linalofanya watu wawe wezi ni kwa sababu hawana uhakika na supply ya Mungu. Ndio maana ukichukua inabidi uishikilie, kwa sababu kikipotea utaishije kesho? Kama mtu angekuwa na uhakika kwamba chochote anachokitaka atakipata wakati anataka, vina vimekaa, Asingeona mashaka kiasi cha kwamba atakuibia. Iko sawa? Kwamba nikiamka kesho I'll be okay. Mimi nakwambia watu wengi wanasema wanamtumaini Mungu ili wakilala kitandani mwao wanatumaini jitihada zao. Ukikaa nyuma ya pazia, sawa kweli Mungu atanisaidia, lakini akikaa nyuma ya pazia anasema oya, tutafute mbinu, Mwenyezi Mungu anaweza asitokee hapa. Ngoja nikusheki. Hata katika wokovu Wakristo wengi hawaamini kama wameokoka. Na ndio maana ukimwambia una uhakika utaenda mbinguni, anasema inategemea. Inategemea nani? Ndio shida inaanzia pale. Kwa huwa anawauliza, Yesu ni mwokozi wako au sio mwokozi wako? Anasema mwokozi wangu. Amekuokoa? Anasema ndio. Una uhakika utaenda mbinguni? Anasema inategemea. Namwambia badilisha jina, mwokozi wako anaitwa inategemea.